Hapa Daudi anajiuliza swali, anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, alafu msaada wangu utatoka wapi? Daudi alipojiuliza hili swali, unaona ule mstari wa pili, yeye mwenyewe anajijibu, sio Mungu aliyemjibu. Haleluya, sio Mungu aliyemjibu, yeye mwenyewe anajijibu kwamba msaada wangu u katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Sio malaika aliyeshuka kumjibu, kwa sababu Daudi aliuliza swali, msaada wangu utatoka wapi? Na baada ya kujiuliza lile swali, akagundua yeye mwenyewe ndani yake analo jibu. Kwa nini analo jibu? Kwa sababu Mungu ameshaahidi ya kwamba atatusaidia. Mungu ameshampa ahadi Daudi ya kwamba atamsaidia. Kwa hiyo Daudi linapokuja swali ndani yake kwamba msaada wangu utatoka wapi, anatakiwa ye mwenyewe awe na jibu, kwa sababu Mungu alishatoa hiyo ahadi. Kuna kitu natamani tujifunze kwenye Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili, kwa sababu kwenye maisha huwa tunakuaga na maswali. Haleluya, tunakuaga na maswali, na kama umetembea na Mungu muda mrefu au muda mfupi, kuna uwezekano umewahi siku moja kumuuliza Mungu maswali.
Amen.
Kuna siku umewahi kukaa mahali ukajiuliza maswali, kwa nini hili linaenda hivi? Mbona hili nimeliombea na halijatokea? Bwana, kwa nini maisha yangu yako hivi? Mungu, mbona mimi nimetoa kwa uaminifu na sijapata matokeo? Na kuna maswali unamuuliza Mungu na Mungu hakujibu. Mungu anakaa kimya. Daudi alipojiuliza swali na kumuuliza Mungu swali, alivyoona Mungu amekaa kimya, akarudi kukagua vizuri ndani yake. Alipojikagua vizuri ndani yake, akagundua kwamba analo jibu la hilo swali ambalo anajaribu kumuuliza Mungu. Akasema, msaada wangu huu katika Bwana. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kuna swali unajiuliza, huu mwaka unaishaje? Kuna swali unajiuliza, mwezi huu unaishaje? Lakini nikwambie, ndani yako ukipakagua vizuri unalo jibu. Ndani yako unalo jibu. Haleluya.
Amina.
Inside of you there is an answer.